Kitu ya pili, through talent at least tumeona watu wawili watatu wamefaidika. Kuna yule msichana mwenye Wanyama alisema alipata full scholarship, anasoma Bishop Sulumeti, amepata scholarship ya miaka 4, hatalipa chochote. Kazi yake ni kwenda kusoma na kucheza volleyball. Haya, through hii tournament kuna kijana yetu alikuwa pale St Anton Kitale, anaitwa Stano, anatoka hapa hivi Nang'oto, amechukuliwa na Ulinzi Stars. Sasa huyo tunajua kitambo tuko na mwanajeshi, na pia amepewa full scholarship kwenda kusomea katika hiyo shule ya wanajeshi, kosi yoyote yenye atataka, kwa sababu ya talent. Through hii talent kuna wale wamechukuliwa Kakamega High, kuna wale wameenda Musingu, so tuko sawa. So nilikuwa naambia majamaa, ukipata nafasi ya kufanya kitu, weka morale, cheza na roho yako yote, jua kwamba hii ndio future yako. Unajua saa hizi hakuna kitu inalipa kama talent. Unajua kitambo tulikuwa tunabahatisha maisha, mzee ako na shamba eka 100, unaongojea tu akikugawa unanyorosha, lakini siku hizi mambo yalibadilika, mashamba hakuna za kuuza, hata ukiuza maisha imekuwa expensive. So kama uko kwa talent, tumia hiyo talent yako vizuri.